Zoazoa is the way to go.
Nikushukuru sana na nikupongeze Dr. Grace kwa sababu wewe utakuwa ni mfano kwa wanawake wengine wote, na umetumia changamoto ukaigeuza ni fursa, na hiyo ndio inavyotakiwa kina mama. Tumezoea, na ndio maana sisi wanawake wengi hatuendelee, kwa sababu ukipata changamoto wewe tena ndio unaanza kulia. Mimi we changamoto katika masomo unaambiwa changamoto yoyote lazima ugeuze iwe fursa. Na changamoto yako ukiigeuza kuwa ni fursa, utasimama nayo vizuri na itakupa mafanikio. Leo Dr. Grace changamoto yake ameigeuza kuwa fursa. Sisi wengine ni wateja wako wazoazoa, hujui tu. Muda mrefu sana tumeshakutumia, kwa sababu ulijipanga vizuri. Baada ya kuona hii ni changamoto, kwa sasa hii niitumie ni fursa. Na ndio Mungu alipokupa akakupa akili na maono kuona sasa jinsi gani uweze kupambana nayo. Na huu ndio mfano bora wa wanawake wote ambao tunatakiwa tuige. Tuache hizi tabia za kulialia. Sijui kwa nini tunajiona kama sisi dhalili. Kila kitu lazima unajiona kama mimi mzaliwa mwanamke ni mtu ambaye nimekosa bahati, pengine mimi ni dhalili, siwezi kufanya kitu bila kumtegemea mtu. No. Mwenyezi Mungu kampa mwanamke uwezo mkubwa na akili nyingi sana kuliko wanaume. Kina mama oye! Oye! Sisi wanawake tumepewa nguvu, akili na uwezo mkubwa kuliko wanaume. Na mfano hai tunaiona, ipo wazi, haitaki tochi.
Zoazoa is the way to go.